Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ostaz Juma na Musoma. Kama ambavyo ilivyo kawaida yake, Ostaz Juma na Musoma bwana, yeye waga ni msemaji na waga anawasema sana hasa wasanii wa WCB, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, waga anawasema sana Ostaz Juma na Musoma. So Ostaz Juma bwana, tumetoka kuletea story ambayo mara ya kwanza ameanza kwanza kwa kumchamba kwelikweli Zuchu kwamba bwana siku ya Idi anavaa nguo ambazo sio za stara, alafu anawaambia watu Idi Mubaraka. Anavaa nguo ambazo sio za stara, alafu anawaambia watu Idi Mubaraka. Tenda kukusomea hapa ka ujumbe kaka haraka haraka, alafu nikuletee kuna video ambayo kaweza kuiposti ndefu sana akiwa anazungumza na hawa watu watatu, Harmonize, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Mimi nadhani tumsikilize kwanza, alafu nitakuja kwa mara nyingine niwasomee kitu gani ambacho Ostaz Juma na Musoma aliweza kukiandika.
Yo, nawapa Eid Mbaraka wasanii wa Tanzania, nikianza na Harmonize. Harmonize msanii bora East Africa na Africa. Eid Mbaraka, taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. Dynamo, msanii ambaye ameshachuzika. Msanii ambaye ameshachuzika katika mambo ya Bongo Flava, msanii ambaye sasa hivi hafanyi vizuri. Dynamo, Eid Mbaraka. Chukiranga, Chukiranga, Eid Mbaraka. Lakini nimesikitika sana kwa picha ambazo umepost leo, ukiwa tumbo liko wazi, kichwa wazi, mikono wazi, alafu unasema eti Eid Mbaraka. Mtoto wa Kiislamu kabisa wa Kizanzibari, umeposti picha tumbo liko wazi, mikono iko wazi, kichwa kiko wazi, na umetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, umefunga. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao ukitufundisha maadili na mambo mazuri katika nini, katika ya kufanya. Sasa wewe sijui umejifunza nini katika Ramadhani, unatoka umeposti picha tumbo liko wazi, mikono wazi, kichwa wazi, eti Eid Mbaraka. Tutampa Eid Mbaraka Dynamo, sio sisi. Haya, Marioo. Marioo ni mtoto wa Kiislamu ambaye nafikiri anaitwa Omari nani, sijui Omari nani, ni msanii. Lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiona picha za wasichana ambao sasa hivi anadate nao. Sio msichana anayedate naye, wasichana anayedate nao. Maanake mama akidate na msanii, mtoto pia anaenda kule kule. Mtoto akidate na msanii, mama pia anaenda kule kule. Kwa hiyo tunasema kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa nao ama mawakilishana sijui mara nini, yani mapicha machafu machafu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa Marioo hukuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sisi Waislamu sasa hivi lazima tuwe na msimamo, tuwasapoti wasanii ambao ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanakuwa na maadili mazuri. Wakiudharau mwezi mtukufu wa Ramadhani na sisi tuwatupilie mbali. Waislamu tuwe na mshikamano. Wasanii kama hawa hawatakiwi kupewa sapoti ya aina yoyote. Wewe huwezi kuwa ni Muislamu unaitwa Omari alafu mwezi wa Ramadhani tuko na Paula. Mara sio umeenda Zanzibar eti unatafuta trending. Yaani Mungu akikupa riziki ifanyie vizuri. Sio ile riziki ikusaidie kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Marioo umezingua sana mwanangu. Kwa na waomba na nawashauri Waislamu, watoto wa Kiislamu, wasichana na wavulana wote ambao wanapenda mambo ya burudani, msanii anapozingua kwa Mwenyezi Mungu na nyinyi mzingueni, msimsapoti, msiposti nyimbo zake wala msisikilize nyimbo zake. Wewe Marioo mtoto wa Kiislamu, mwezi wa Ramadhani kabisa unaposti picha huko na Paula, wale kina Paula sio Waislamu wale. Wewe ni Muislamu wa Omari, ili mradi tu uonekane tu uko na Paula. Kwani ulishindwa kuvumilia mwezi mmoja tu siku 30 zipite? Marioo, wewe siwezi kukupata Eid Baraka yangu bwana. Siwezi kupata Eid Baraka yangu. Waislamu watoto wasanii wale ambao ikifika mwezi mtukufu basi na yale mambo mabaya wanayawacha. Wanaficha, wanaonyesha nidhamu kama kina Alikiba. Kama Kama kina Alikiba, sio wengine wanaenda kuombewa kwa mapasta, sio wanaenda kuombewa. Yaani watu wanadata, maisha yanakuwa ni magumu mpaka wanachanganyikiwa, wajue wakimbilie wapi. Mara ameombewa huku, mara huku. Hayo ndio maneno yangu kwa siku ya leo, siku ya Idi. Naomba niwafikishie wasanii kwamba Marioo kazingua. Tena kazingua sana. Kwa hiyo kama wewe kweli unamuogopa Mwenyezi Mungu, unampenda Mwenyezi Mungu, msanii anayezingua kwa Mungu na nyinyi mzingueni. Msimpe support mtu kama huyo. Yeah. Yo. Nawapa Eid Mbaraka wasanii wa Tanzania. Nikianza na Harmonize. Harmonize msanii bora East Africa na Africa. Eid Mbaraka, taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. Dynamo. Msanii ambaye ameshachuzika. Msanii ambaye ameshachuzika katika mambo ya Bongo Flava. Msanii ambaye sasa hivi hafanyi vizuri. Dynamo, Eid Mbaraka. Chukiranga. Chukiranga, Eid Mbaraka. Lakini nimesikitika sana kwa picha ambazo umepost leo, ukiwa tumbo liko wazi, kichwa wazi, mikono wazi, alafu unasema eti Eid Mbaraka. Mtoto wa Kiislamu kabisa wa Kizanzibari, umeposti picha tumbo liko wazi, mikono iko wazi, kichwa kiko wazi, na umetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, umefunga. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao ukitufundisha maadili na mambo mazuri katika nini? Katika ya kufanya. Sasa wewe sijui umejifunza nini katika Ramadhani? Unatoka umeposti picha tumbo liko wazi, mikono wazi, kichwa wazi, eti Eid Mbaraka. Tutampa Eid Mbaraka Dynamo, sio sisi. Haya, Marioo. Marioo ni mtoto wa Kiislamu ambaye nafikiri anaitwa Omari nani, sio Omari nani, ni msanii. Lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiona picha za wasichana ambao sasa hivi anadate nao. Sio msichana anayedate naye, wasichana anayedate nao. Maana mama akidate na msanii, mtoto pia anaenda kule kule. Mtoto akidate na msanii, mama pia anaenda kule kule. Kwa hiyo tunasema kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa nao ama mawakilishana sijui mara nini, yani mapicha machafu machafu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa Marioo hukuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sisi Waislamu sasa hivi lazima tuwe na msimamo, tuwasapoti wasanii ambao ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanakuwa na maadili mazuri. Wakiudharau mwezi mtukufu wa Ramadhani na sisi tuwatupilie mbali. Waislamu tuwe na mshikamano. Wasanii kama hawa hawatakiwi kupewa sapoti ya aina yoyote. Wewe huwezi kuwa ni Muislamu unaitwa Omari alafu mwezi wa Ramadhani tuko na Paula. Mara sio umeenda Zanzibar eti unatafuta trend, unatafuta trending. Yaani Mungu akikupa riziki ifanyie vizuri. Sio ile riziki ikusaidie kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Marioo umezingua sana mwanangu. Kwa na waomba na nawashauri Waislamu, watoto wa Kiislamu, wasichana na wavulana wote ambao wanapenda mambo ya burudani, msanii anapozingua kwa Mwenyezi Mungu na nyinyi mzingueni, msimsapoti, msiposti nyimbo zake wala msisikilize nyimbo zake. Wewe Marioo mtoto wa Kiislamu, mwezi wa Ramadhani kabisa unaposti picha huko na Paula, wale kina Paula sio Waislamu wale. Wewe ni Muislamu wa Omari, ili mradi tu uonekane tu uko na Paula. Kwani ulishindwa kuvumilia mwezi mmoja tu siku 30 zipite? Marioo, wewe siwezi kukupata ni baraka yangu bwana. Siwezi kupata ni baraka yangu. Waislamu watoto wasanii wale ambao ikifika mwezi mtukufu basi na yale mambo mabaya wanayawacha. Wanaficha, wanaonyesha nidhamu kama kina Alikiba. Kama kina Alikiba, sio wengine wanaenda kuombewa kwa mapasta, sio wanaenda kuombewa. Yaani watu wanadata, maisha yanakuwa ni magumu mpaka wanachanganyikiwa, wajue wakimbilie wapi. Mara ameombewa huku, mara huku. Hayo ndio maneno yangu kwa siku ya leo, siku ya Idi. Naomba niwafikishie wasanii kwamba Marioo kazingua. Tena kazingua sana. Kwa hiyo kama wewe kweli unamuogopa Mwenyezi Mungu, unampenda Mwenyezi Mungu, msanii anayezingua kwa Mungu na nyinyi mzingueni. Msimpe support mtu kama huyo. Yeah.